Fursa hii kuwashukuruni kwa namna ambavyo mmekuwa sehemu ya kuungana na sisi kwenye mambo mbalimbali ya taasisi ya Tulia Trust. Lakini leo tutakuwa na jambo ambalo kama Tulia Trust hatujawahi kulifanya. Ni kwa mara ya kwanza tangu Tulia Trust ianzishwe tunakwenda kulifanya jambo hili. Mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust ambaye ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson ambaye ndiye mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, ameandaa tuzo za umahiri wa uandishi wa habari Mbeya zitakazojulikana kama Tulia Journalism Awards. Tuzo hizi zina lengo kubwa la kutambua mchango wa waandishi wa habari katika jamii na kukuza tasnia ya habari, ambapo tuzo hizi zitatolewa mwaka huu 2022. Mwandishi yoyote Mtanzania anayefanya kazi katika gazeti, redio, TV, online media na ambaye kazi yake imechapishwa kati ya Julai 1, 2021 hadi Julai 30, 2022 kutoka mkoani Mbeya ana haki ya kushiriki katika tuzo hizi. Washiriki wanaweza kutuma kazi zao zisizozidi mbili katika makundi yasiyozidi mawili yanayoshindaniwa. Kazi hizo zitaanza kupokewa Agosti 1, 2022 hadi Agosti 31, 2022. Pamoja na hayo, habari zitakazoshindanishwa ni zile za ndani ya mkoa wa Mbeya pekee. Sheria na taratibu zitapatikana katika fomu ambazo fomu zake ni kama hizi zitatolewa, nafikiri tutapata nafasi ya kuziona. Kwenye fomu za ushiriki zitakazoanza kutolewa leo Aprili 11, 2022 na kurejeshwa ikiwa imejazwa kwa ukamilifu na iambatanishwe na kazi ambayo inashindanishwa. Kategori 12 ambazo moja ni tuzo ya uandishi wa habari za elimu, mbili tuzo za uandishi wa habari ya afya, tatu tuzo za uandishi wa habari ya mazingira, nne tuzo ya uandishi wa habari makundi maalum, tano tuzo za uandishi wa habari utalii na maliasili, sita tuzo za uandishi wa habari utamaduni na michezo, saba tuzo ya uandishi za habari za siasa, nane tuzo ya uandishi habari ya watoto, tisa tuzo ya uandishi wa habari za uchunguzi, 10 tuzo za uandishi wa habari uchumi na biashara, 11 tuzo za uandishi wa habari unyanyasaji wa kijinsia na nafasi ya mwisho ambayo ni 12 itakuwa ni tuzo za mpiga picha bora.